E bwana, kwa taarifa ambazo nimezipata kutokea pale jijini Mwanza ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Pamba Jiji wamejiweka kando na kikosi cha Pamba kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, na inasadika kwamba miongoni mwa hao viongozi ambao wamejiweka kando kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga ni viongozi wa Pamba, lakini ni mashabiki wa Young Africans, na ni watu ambao hawataki kuwa sehemu ya huo mchezo kwa sababu wanaamini kwamba uwepo wao kwenye huo mchezo unaweza kwenda kuleta sintofahamu ambayo inaweza kupelekea pengine watu kutofautiana zaidi. Sasa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, wao wameamua kujiweka kando na kuachia majukumu watu wengine, lakini baada ya mchezo wa Yanga kumalizika na Pamba watarejea kwenye majukumu yao kama kawaida kama viongozi wa timu. Na achana taarifa ya mkuu wa mkoa ambao tayari nimeona hata kwenye mitandao watu wameandika, lakini unajua mkuu wa mkoa yeye tunamjua yule ni shabiki wa Yanga kabisa, yani ni shabiki wa Yanga tangu muda mrefu alikuwa anatangaza, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao sio viongozi wa moja kwa moja kwenye kikosi cha Pamba, ila ni mlezi wa Pamba Jiji. Lakini pia ukumbuke yule ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa hiyo yeye pia ni mkuu wa ulinzi na usalama, kwa hiyo anahusika kulinda watu wote, kwa maana watu wa Yanga, watu wa Simba, watu wa Pamba, watu wa Mashujaa, watu wote ambao wako Mwanza wako chini yake kwenye masuala ya kiulinzi na usalama. Kwa hiyo yeye tunamjua ni shabiki wa Simba wa Yanga tangu muda mrefu, so kujitenga kwake wala hata sio shida, na hiyo pia sio swala ambalo linaweza kuleta mijadala mingi sana. Lakini swala ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wengine ambao ukimuondoa mkuu wa mkoa ambao pia inaelezwa kwamba wamejitenga na timu kwa muda fulani ili kupisha mchezo uchezo. Sasa ukumbuke pia timu ya Pamba ni timu ambayo pia huu ndio msimu wake wa kwanza baada ya kukosekana kwenye ligi kwa muda mrefu. Na kama baadhi ya viongozi watajitenga, manake maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo haiwezi kuwa mazuri. Lakini pia mtu ambaye amenipa taarifa kaniambia kwamba hata maandalizi ambayo Pamba ameyafanya kwenye mchezo kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans ni maandalizi ya tofauti na maandalizi ambayo waliyafanya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kwenye mchezo dhidi ya kuelekea mchezo dhidi ya Simba walifanya maandalizi makubwa sana, maandalizi ambayo yalistua watu wengi, na kama unakumbuka hata kuna baadhi ya viongozi pia wa Pamba ambao walienda pia kuingia sehemu ambayo Simba ilikuwa inafanya maandalizi, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Kama unakumbuka Simba walalamika sana kipindi kile, lakini sasa hivi unaambiwa Pamba hawajafanya maandalizi yote ya kutisha, na yani wapo kama hawapo. Yani unaambiwa kwamba wanaenda kucheza mechi kubwa, lakini hakuna mtu ambaye amewekeza nguvu kwenye huo mchezo. Yani inaonekana kama ni mechi ya kawaida tu, ina maana ni mechi nyingine ambayo tunaweza kwenda kushuhudia mambo ya hovyo uwanjani. Sasa kama viongozi ambao ndio wanapaswa kutengeneza mipango mizuri ya kuiandaa timu kuelekea kwenye mchezo fulani, wenyewe hawapo makini, hawajafanya maandalizi mazuri, maana yake ni kwamba hiyo timu haiwezi kuwa bora kwenye huo mchezo husika. Ina maana hata kocha pia na wachezaji wake wanaweza wasiperform kwenye kiwango cha juu kwa sababu hawapati ile motisha kutoka ndani. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kimenishangaza kusema ukweli, baada ya kusikia kwamba hata Pamba hata maandalizi Pamba hawajafanya maandalizi mazuri. Lakini pia nawapa kitu kingine cha ziada kwamba Pamba ni timu ambayo kwenye mechi mbili za Simba ambazo amecheza, of course kapoteza, lakini hawakucheza vizuri sana. Yani not hawakucheza vizuri, yani walitoa ushindani mkubwa sana. Mechi ya kwanza ambayo mechi ile ambayo ilichezwa mkoani, ilichezwa Mwanza kule, ilikuwa miongoni mwa mechi bora sana ambazo tulizishuhudia. Lakini sasa kama hawakufanya maandalizi mazuri, na maana tunaenda kushuhudia mechi nyepesi sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Pamba kwenye siku za hivi karibuni, yupo mtu kama Deus Kaseke, yupo Bibi Kiombo, by the way ni wachezaji wazuri, lakini tunaweza kwenda kushuhudia changes za tofauti tofauti sana. Kinachonipa mashaka mimi ni hiyo influence ya viongozi. Kama viongozi wanaiongoza Pamba wengi ni mashabiki wa Yanga, ina maana Yanga anaenda kupata mtelezo. Kwa namna inavyoonekana, huu mtelezo ambao Yanga wanaopata kupitia hizi timu ambazo baadhi yao viongozi wao ni mashabiki wa Yanga unaweza kwenda kuwanufaisha sana. Mwisho wa siku tunashangaa Yanga pengine wakiwa mabingwa kwenye mazingira ambayo kidogo yanakaa utata.